Lakini tunacheza zaidi kwenye Africa Africa. Yes, hapa nazungumzia playlist ambayo imetoka kwa rais mstaafu wa Marekani Barack Obama. Ametoa bana ngoma zake kali ambazo huwa anazisikiliza kwenye Summer 2024. Playlist yake, na ametoa playlist yake, na kwenye playlist yake kuna baadhi ya wasanii wa Afrika ambao wameshine hivi, wameshine. Hapa namzungumzia kwenye hiyo playlist yake kuna Jump ya kwake Tyla, kuna Love Me Jeje ya kwake Tems, lakini kuna Rema Yayo. Hizo ni ngoma zake, moja ni ngoma zake kati ya ngoma ambazo ameziweka kwenye playlist yake. Lakini kuna doubt kidogo wanangu, kuna vitu ambavyo huwa kwenye hawa viongozi, maraisi hivi wote tukiangalia zile playlist zao kama za kuchonga hivi playlist kama ya kuchora. Na kukumbusha kitu kimoja, kwa sababu Kamala Harris aliwahi kuja nchini Tanzania na akasema kwamba kwenye playlist yake akiwa kwenye ndege, akiwa kwenye nini, playlist yake ilileta magumzo kubwa sana. Yani kuna baadhi ya artists sitapenda kuwa mention, lakini aliwataja pale akasema like mimi nikiwa kwenye ndege labda namsikiliza Harmorapa, na, ni mfano jamani, ni mfano. Namsikiliza Harmorapa, yani watu tukajiuliza like huyu kweli ngoma ya Harmorapa anaijua hata moja au anasema tu? Kwa inavyoonekana ni kama hizi list huwa wanaandikiwa. Pia tuna mashaka na playlist ya Barack Obama. Yani playlist ya Barack Obama bwana, watu wanasema haina ngoma kali, yani sio playlist noma, kwa sababu kuna ngoma kali ambazo tulitarajia pia kuziona kwenye ile playlist na hatujaziona. So it seems like kama ni mtu tu ambaye ana interest zake, lakini amepata nafasi ya kufanya kazi na rais mstaafu. Kwa yeye pale pale anadondosha zile vitu vyake ambavyo yeye yuko interested navyo. Lakini pia hatuwezi jua, labda mheshimiwa huwa anasikiliza, labda anasikilizaga. Mimi sijui, wewe pia niambie kwenye comment section, tuambie hapo, je, ni kweli unahisi Barack Obama anasikilizaga hizo ngoma, ama marais na viongozi ambao huwa wanatoa playlist zao ni kweli wanasikilizaga, ama tu kuna mchongo ambao kama unachezeshwa chezeshwa hivi? Ehe, andika ST Bongo pale Instagram, YouTube, inakuwa ni fresh kabisa, lakini pale IG mimi unanipata ukiandika Shami_TZ. Tumemalizana na trending story au vipi?
Spotlight.